Wana mchezaji kama Moussa Balla Conte. Moussa Balla Conte ni defensive midfielder, a solid defensive midfielder ambaye ana uwezo wa kusit kama lone defensive midfielder, hahitaji sio acheze na double pivot. Unaye huyu Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia ni central midfielder ambaye huyu sasa ni playmaker. Unazungumza hapa ni pass after pass after passes kama Thiago Alcantara. Alafu unaye Lassine Kouma. Lassine Kouma ni attacking midfielder kwa maana namba 10. Kwa hapa umetengeneza triangle ya viungo watatu ambao kila mmoja ana sifa yake tofauti. Mohamed Doumbia by the way atakupa hiyo advantage ya kwamba ana uwezo wa kucheza pia kama advanced player, lakini mostly yeye ni central midfielder ambaye huu sasa ndo wanaitaga deep lying playmaker, na ndio maana nimemuita Toni Kroos. Ni mchezaji ambaye yuko centrally, ana uwezo wa kupiga pasi, lakini haimzuii yeye kufanya movement forward. Unanielewa, kama kucheza kama box to box midfielder. Kwa Lassine Kouma sasa ndo tunakuja kumpata mchezaji kama Kevin De Bruyne, tunakuja kumpata Bruno Fernandes, tunakuja kumpata hapa wakina Cole Palmer hawa, yani ambao wao wanacheza sana kwenye final third. Kwa Yanga kwenye huu utatu waliouleta, wameleta utatu ambao kila mmoja ana sifa yake na wanatengeneza ile 4-3-3, ile 3 ya katikati kwa uwiano sawa.
Okay.